Bwana apewe sifa. Kwa niaba ya familia ya Mzee Matias Matebe, miaka mitatu hivi iliyopita tuliweza kumpoteza mama yetu mpendwa, na tulikuwa na maumivu makali katika moyo wetu. Hatukuwa bado tumesahau jambo hilo ambalo lilitokea, na hata mimi sikuwa nimewahi kufikiria hata siku moja kuhusu mdogo wangu Pilipili kutangulia. Nilichokuwa nafikiria siku zote, mimi nitatangulia na wao watabaki. Tulipotoka kanisani siku ya Jumapili, tumefika nyumbani, tumechoka, tulikuwa na ibada nzuri, tukasema tupumzike kidogo. Tulipotaka kupumzika, nikapigiwa simu na mdogo wangu Thomas na kusema kwamba tumepata shida. Tumepata shida, ndugu yetu amefariki. Nikaishiwa na nguvu, nikamchukua mke wangu, nikawafuata wazee wangu ambao ni wazee ambao wako pamoja na mimi katika mambo mbalimbali. Ningependa muwatambue wasimame. Mzee Mazigu pamoja na Mama Mazigu. Hawa wazee nikawafuata nyumbani kwao, na mzee akashtuka kwa sababu mara nyingi tumeenda nyumbani kwao, naenda mimi peke yangu, mke wangu anaenda peke yake, lakini hii nafasi tulienda wawili na mke wangu. Akasema, kuna nini? Mbona mmekuja wawili? Asante mzee, unaweza kukaa. Kuna nini? Nikamwambia mzee, tumepata shida kubwa sana, hatujui tufanyaje. Huyu mzee Mazigo pamoja na mama Mazigo wakasema, mchungaji, tumuombe Mungu. Naomba niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea.